Hapa Benjamin Mkapa leo hii ukitizama wananchi wanajitokeza kwa wingi kweli kweli, na kila mmoja ana shauku kubwa sana kuja kutizama kombe lao linafananaje, wanataka kuliona hii leo. Lakini pia baada ya hapo ona kazi hiyo bana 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 bana, we bwana we, kwamba hiyo inafanyaje?
Umutu. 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 I say Yanga la. Yanga la. Kila nikilala Jangwani.
Na watu wanasemaga hivi,
Yanga la. Kila nikilala naota nipo Jangwani. Ubingwa tu, ubingwa, ubingwa tu, ubingwa, ubingwa tu. Kuna watu wanaumia.
Wakina wanaumia
Wamekimbilia Arusha. Wamekimbilia na sisi tushawapa taarifa.
sasa, wamekimbilia Arusha, wamekwenda kucheza mechi yao. Mbona wewe upende watu wacheze mechi zao?
Nakwambiaje? Kuna mechi inayochezwa leo zaidi ya Yanga, hebu angalia. Nenda utembeze kamera Arusha. Ukikuta mashabiki hata 50 waje achukue kombe.
Ila huku kwenu
Benjamin Mkapa Stadium naingiza watu 60,000. Na 60,000 wanajua na wengine mpaka atapigwa stop hapa hamna kuingia.
utaambiwa tena uwanja umeshajaa, jamani, bakini nje, kaangalieni kwenye TV.
Utaambiwa uwanja tayari ushaja. Ukiuliza sababu nini mbona? Yaani ukiangalia, hebu angalia ile jengo, tuliangalie vizuri. Ukiona kama kubwa sana, alafu unaona uhalisia kumbe unaonekana mdogo.
Kumbe uhalisia.
Tutaongeza, tutamwambia Mama Samia, mama yetu anatusikiliza na mama yetu tunampenda. Mama mitano tena.
Mbona kama kawaida yako umependeza, siku zote tunakutana wewe umependeza sana, lakini leo unaona kama kuna udambu udambu umeongezea hivi.
Na upala juu.
Na upara.
Na upala.
Hii upara vipi?
Gamondi Day. Hii Gamondi Day. Yaani sisi wananchi tunaenda na vitendo kitamaduni zaidi. Yaani kinachosemwa tu sio maneno tu. Tunafuata, tunanyoka pa, tunaoneshea njia kama rula.
Kama ula.
Na ndio maana umeona mpaka wengine wametoka Kongo kuja kujifunza Tanzania, kwa sababu wanaona Tanzania klabu ya Yanga kila anachofanya hatua ni dua. Na ndio maana mpaka Motsepe katubu. Katubu.
Kwamba akasemaje?
Katubu anakwambia goli la Aziz Ki ni goli, lakini mpaka sasa hivi sisi hata utubu hatujakusamehe.
Hamjamsema sasa ndo kacheza. Hapo Mamelodi.
Yeye hajacheza. Sisi viongozi wa CAF kwa alichotufanyia sisi hatujawasamehe, haishi mpaka ishe. Sisi kama kawaida wakikataa kutupelekea kutuonesha kwenye VAR, tutakuja na mbinu nyingine msimu ujao hapo. Tunatungika mengi sana. Yanga
Mbinu gani?
tuna mbinu nyingi sana. Sio nataka kushevupana nao mbinu.
Kumbe pia upara ni mbinu eh?
Mbinu hii tayari tunatoa tu mchezoni, akija akiangalia kwani Gamondi ni nani pale, anaanza kumtafuta.
Sasa Tabora mbona shughuli yenyewe anakwenda kuiharibu?
Tabora. Tabora aisee namsikitikia, maana jirani na nyumbani Kigoma, namuona kama anashuka daraja.
Mbona?
Namsikitikia tunaona kabisa ndugu yangu Oscar Oscar, una timu hapo mkoani kwako hapo una timu. Hana timu Oscar Oscar.
Unajiamini sana. Wanasema kwamba mmeshatumika, yani wachezaji wametumika, sasa leo wamechoka, wamekuja kwa ajili ya sherehe tu.
Akitaka kujua kama mtu katumika, hajatumika aje ndani. Shughuli ataiona. Ili ujue kama hawajatumika, wako vizuri, ngoja uone dakika zifike hapo na muda ufike.
Kama Tabora sio wakaharibu mambo.
Unajua toka Mgunda aingie Simba nazi zimepanda bei.
Mbona? Kwa nini yani?
Toka tulivyomfunga Kagera sukari imepanda bei. Toka tulivyomfunga Mtibwa basi tukategemea hata huyu jirani yetu atatuletea sukari hapa da. Nayo kiwanda kimeungua.
Kiwanda cha Mtibwa.
Yaani timu yenyewe kushuka daraja na kiwanda cha. Umeelewa? Kwa hiyo tunasikitika sana hata huyu hapa tukimfunga leo tutaambiwa asali inapanda bei.
Kwa kila timu mnayofunga sasa hivi mambo kwa na kwa yanaharibika.
Hii maana mtu kashahukumiwa tena atakaenda kulima kulima ile asali nani? Atakaenda kuandaa ile mizinga ya asali ile. Atakuwa nani wakati kashahukumiwa? Na ndio maana umeona hata Simba alipoingia Mgunda nazi zikapanda bei.
Kwa nini nazi zipande bei?
Tanga sasa hivi nazi hazipatikani.
Kwa nini? Nataka nijue hapo.
Wanavunja sana nazi.
Wanakuja kwa sababu gani?
Walitumwa nazi mbili wamepeleka magunia ya nazi huko.
Ukimaanisha nini?
Si unajua timu ilikuwa na hali mbaya, sasa hivi wanagombania nani aitwe pili na nani aitwe tatu. Yaani hivi.
Nasikia tetesi kuna mtu anafuata kama anaitwa Mwanne hivi.
Kwamba
Kuna mtu anakuja kuitwa Mwanne.
Mwanne ndo nani?
Watajua wenyewe.
Wewe unazungumza si bila shaka unafahamu.
Ah, hiyo ni siri ya kambi dada yangu.
Na kapu lako la pointi 3 safi umelibeba, umemsaidia jamaa.
Huyu sio jamaa yangu, huyu ni babu yangu. Alafu
Babu yako. Una babu.
Shazeeka.
unaona
Yanga hii sio mpaka upala jamani, ukiwa Yanga la. Na ukiwa Yanga uteseki hata kama una hela unajua una hela.
najiamini.
Mimi sikuficha hapa. Ninapotembea naona kama doni. Kilichobakia tu sasa hivi ni kukodi ndege na mimi nitembelea angani.
Na wewe na ndege yako. Kombe linaletwa na chopa baba.
Baba, yani hiyo chopa sijui kwanza. Hivi inatokea wapi? Inatokea huku. Sijui inatokea huku. Sijui inatokea huku.
Itafahamika tu, itafahamika usiwazi.
Kwani inatokea wapi mpaka sasa hivi?
Hiyo ndege
Sasa
Wewe unajua anatokea
inatokea wapi hiyo ndege? Huwezi jua. Yaani hiyo ndege hiyo inakuwa inafungwa na kombe pale. Inatembea tembea chini chini kama kifo cha mbuzi yani. Yaani kila mtoto alione. Sasa tukitoka hapo baada ya mechi, kwanza kabla ya mechi ulimsikia kama jana, kakwambia ndege inaondoka hapa, nenda Arusha pale kwa pata Makozdadi. Inaenda kutua pale pale.
kwa nani?
Makozdadi.
Kwa Zidane ndo nani?
Kozdadi aka Simba.
Kwa Zidane mbona sasa?
Dadi aka Mwakarobo. Au nani aitwa tatu
Hii robo mbona ninyi mmeishia hiyo hiyo?
usie. Kwa sababu tumeshauri kwa sababu sisi tuna miaka mingi hatujashiriki. Baada ya kushiriki awamu ya kwanza na tumepiga robo. Hatujafeli yani. Tumefika pale pale walipofika wao yani. Ila tungeishia nyuma kwenye makundi wangetucheka sana.
Bendera yako imeandikwaje?
Umeona bendera yenyewe imeandikwa hapo? Mabingwa. Ngoja shusha chini kabisa uione vizuri hapo. Shusha chini. Umeona hiyo imeandikwa?
Ah, umegeuza.
Hivi umeona? Yanga bingwa mara 30. Umeona? 5 toa 1. Umeona hiyo? Mkwaju 2 toa 1. Kono la nyani. Kama
Kwa hiyo kama ni hesabu hapa ngapi unapata ngapi hapa?
hapo ndio napata 7 manake. Kono la nyani. Umeona hapo kutoa hapo napata ngapi? Napata 4. Manake hii 4 hii. Hapo ukitoa hapo kwenye 2 toa hii hapo unapata ngapi? 1 ukijumlisha na ile 4 inakuwa 5. Kono la nyani hapo, kono la nyani.
Kama inauma?
Chomoa. Wewe ukiona inauma, chomoa. Sasa mtu inauma bado ingangania ya nini? Wewe unajisikia raha.
Wewe ni humu tu wananchi.
Yaani
Mnaburudika tu.
leo tuona dansa tuko ndani.
Tunaburudika tu kwenda mbele. Furaha tu kwenda mbele.
Wewe msanii wako nani?
Anaitwa Pado MC. Msanii wetu anaitwa Pado MC, utatuona leo ndani hapa.
Bado MC, bado.
Au
Bado.
MC. Tuko naye ndani ya dansa.
Bogo anaitwa sasa hivi Pado.
Hata jana tuko ndani, tuko na Fobi, Harmonize ikopo humo ndani. Sasa bado tumetoka usiku.
Yaani
Unasikia eh? Kwa hiyo leo utatuona hapo.
hatujamaliza.
Ya heri. Wewe dancer, una dance. Wewe ni dancer.
Ah, sisi ni madansa, wana hamasa ndio dansa pia.
Hebu tuonyesheni show kidogo hapo. Haya, wananchi wanaonyesha show hapo. Hiyo ni kazi tu ya wananchi. Leo wananchi wanasema hiyo ndio show ambayo ataonyesha kule uwanjani. Leo kwa Mkapa hapatoshi kweli kweli. Baba vipi? Vijana wanakufurahisha eh? Eh? Wanapenda TV eh? Unaona hivyo?
Eh?
Hapo wenyewe.
Eh.
Au umeliona?
Naliona.
Ndio hiyo hapo.
Asante.
Sasa point 3 zinaingia humo leo.
Eh?
Point 3 zinaingia humo.
Koma?
Point 3 zitaingia humo.
Eh, bila wasiwasi.
Wanakuambia ulishike kidogo.
Eh?
Wanakuambia ulishike kidogo.
Baraka zako babu.
Ah, shukrani sana.
Goli ngapi inaingia?
Ah, sisi hatuna pressure. Tunataka kwanza Aziz Ki apate 9, moja atafunga mtu mwingine.
Aziz Ki pale 9, moja anafunga nani? Kasema mwingine eh?
Mwingine hapo ile goli moja naweza ngafunga hata mimi. Yaani leo sababu hata mimi akiniweka nafunga na kiatu changu.
Hapo hapa irushi hapa Baraka Mpenja hapo umeona?
Basi leo ni pazito. Tupo hapa Mpenja TV, kila kitu utakipata ndani ya Mpenja TV. Tembelea huko, mambo yote yako huko. Mimi ni Jenny Gishaya, leo nyuma ya kamera ni Yusuf William na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo, na leo tunazungumza michezo tukiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao unaambatana na sherehe za kukabidhiwa kombe bingwa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023 2024. Wananchi Yanga Sports Club watakwenda kupepetana na Tabora United, wanakuambia nyuki wa Tabora, majira ya saa 10 za jioni. Kila mmoja anaamini kwamba wananchi wanaendeleza yani furaha yao, tayari ni mabingwa, lakini wanakuambia hawataki shughuli yao Iambatane na mvua wala jua lizidi sana. Nakwambia saizi ya kati tu hali ya hewa mambo yanakwenda vizuri, kwa maana hawataki wanakwenda kucheza naye awafunge. Mambo yako hivyo katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa ni nje, na tunaona mmiminiko wa mashabiki, wadau mbalimbali wakiwa wanaendelea kumiminika hapa, kila mmoja akiwa na shauku ya kutizama mtanange huo.